Shughulikia wewe ulioko huko. Kwa hiyo naomba uinue mikono yako juu, fumba macho, nyamaza kimya. Kuna nguvu ya Mungu itatembea kati yako. Mungu anaonekana kwenye kusanyiko. Hebu sema maneno, sema Bwana Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo, hatima yangu iliyonaswa jangwani, kwa jina la Yesu, biashara yangu iliyoshikiliwa, ndoa yangu iliyoshikiliwa, afya yangu iliyoshikiliwa, baraka zangu zilizoshikiliwa, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndoa yangu iliyoshikiliwa kwa jina la Yesu, kuanzia leo hatima yangu iachiwe, kazi yangu iachiwe. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, imeandikwa Waebrania ya kwamba imani pasipo matendo imekufa, kwa jina la Yesu. Yakobo 2:17, imani pasipo matendo imekufa. Imeandikwa Isaya 54:17, kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikisha. Imeandikwa Warumi 8:31, tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Imeandikwa Efeso 6:11, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika Bwana. Imeandikwa Isaya 1:19, watashindana hawatashinda, kwa jina la Yesu. Imeandikwa Mwanzo 6 mstari wa kwanza, wanadamu na wana wa Mungu ni vitu viwili tofauti. Kuanzia leo najitenga na wanadamu wachawi, wanadamu wagonjwa, wanadamu wenye wivu. Kila aliyonipa jina awe babu yangu, ameshikilia maisha yangu, ameshikilia kazi yangu. Inua mikono yako, tamka kwa sauti kama umeinua mikono yako. Kama umefumba macho, kuna nguvu ya Mungu inatembea huko kwa madhabahu, huko kuliko kuna nguvu ya Mungu inatembea kule nyuma. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuanzia leo hatima yangu ya afya, ya watoto, ya kazi, ya biashara iliponasa kwenye shimo, kwenye kaburi, leo nabomoa sawasawa na Yeremia 1 mstari wa 10, ninabomoa kila aliyoshikilia afya yangu, biashara yangu, ndoa yangu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa Isaya 54:15, kila vikao walivyokaa kwa ajili yangu na vibomoa na viangamiza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.